Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Haji Sunday Manara,
Labbaik.
kwa jina la Mwenyezi Mungu nimekuozesha Rushaina Salum Asumani kwa idhini yake mwenyewe na kwa jumla ya mahari mliokubaliana. Umekubali kumwoa?
Nimekubali kumwoa Rushaina Salum kwa jumla ya mahari tuliyokubaliana.
E bwana, Jumatatu tulivu ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2022, Haji Sunday Manara ameweza kufunga ndoa na bibi Ruhaina ama Rushaina hapa Dar es Salaam. Hapo mwanzo tuliweza kutambulishwa kwamba mwanadada huyu ndiye msaidizi wa Manara kwa sababu tumemuona maeneo mbalimbali akiweza kuambatana na Haji Sunday Manara. Maeneo tofauti tofauti tumeweza tukimuona Haji Manara pamoja na huyu bibie Rushaina wakiwa pamoja, na Haji Manara alituelekeza kwamba huyu ni msaidizi wake, lakini wameenda mbali zaidi na kuweza kufunga ndoa, na mpaka sasa hivyo Haji Manara atakuwa na wake wawili. Na Haji Manara ni fundi wa kuchagua, kama unaweza kuona hapo bibie hao wote ni wake zake, wasichana wadogo kabisa, lakini Haji Manara yeye ni ana miaka zaidi ya 40 hivyo anaenjoy, anakula ujana, anafaidi matunda yake bwana. Kitu kingine ambacho mimi kinanifurahisha kwa huyu binti wa pili ambaye amemuoa Manara, ni binti mashallah ambaye amejihifadhi sana katika masuala ya dini, hivyo tuzidi kumuombea kwa sababu binadamu hubadilika, ndoa ina changamoto nyingi ili waweze kudumu, kwa sababu ndoa ina mambo mengi sana. Lakini nikukumbushe kwamba hata kipindi kile Haji Sunday Manara alivyoenda bungeni, pia alienda naye huyu bibie kama msaidizi wake.
Kuna wageni ambao wapo kwenye jukwaa la Mheshimiwa Spika ambao ni wageni wa Bunge, ni ndugu Haji Manara, msemaji wa mabingwa wa Tanzania Yanga Sports Club.
Na huyo dada wa pembeni hapo pembeni ya Manara ndiye huyo ambao tulitambulishwa kipindi kile kwamba ni msaidizi wa Manara, lakini sasa wameweza kuoana kabisa, ni mke na mume. Mungu abariki katika ndoa yao. Bwana, mimi ambacho binafsi naweza kumshauri Manara ni kwamba atulize kichwa, kwa sababu ameoa hawa wasichana, wasichana wana damu changa, naye ni mtu mzima kidogo, hivyo aweze kutulizana nao ili ndoa idumu, lakini pia aweze kufanya uadilifu. Sijajua maoni yako yatakuwa ni yapi, mdau wa habari. Hebu niandikie maoni yako hapo chini. Wewe una ushauri gani ambao unaweza ukamshauri Haji Manara kuhusiana na hiyo ndoa yake ya wake wawili, tena vijana tena warembo kweli kweli? Hebu niandikie maoni yako hapo chini, afu mimi nitasoma hapa studio. Lakini pia kama ni mgeni wa channel hii hapa, nakusisitiza kuweza kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako, ni subscribe, alama kengele utabonyeza pia tazozo labda utaenda mdani. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.